Walilmu bidukhuli alwaqti, na uwe na maarifa kwamba muda wa swala unaotaka kuswali umeingia. Kuswali kibubusa swala iswihi. Yaani wewe hujui tu, umesimama tu, mimi naswali sasa ya dhuhuri, Allahu akbar, yaani hujui muda umeingia au umetoka. Alilmu walilmu bidukhuli alwaqti, uwe na elimu ya kuingia wakati wa hiyo swala unaotaka kuswali. Na leo sio neno, leo anayotujulisha wakati wa kuingia kuswali ni nani? Muadhini. Ushasikia muadhini tayari aisha tujulisha kwamba muda umeingia. Au diku mujarabu, au kuna jogoo ambaye ameshajaribiwa kwamba huyu jogoo akiwika ujue ni saa fulani, yule naye ni anakujulisha wakati wa kuingia swala. Au kuna alama ambayo inajulikana kwamba jua likifika hapa ni adhuhuri ishaingia. Lazima uwe na kitu kinachokujulisha kwamba wakati wa swala umeingia. Yaani kama hujui, lazima uulize, jamani, wakati wa swala umeingia? Na leo tunazo simu, tunazo saa, vyote hivi ni vitu vya kuuliza. Hautakiwi swala yoyote kuiswali bila kujua wakati wa hiyo swala umeingia, hairuhusiwi, kwa sababu ni sharti ujue wakati wa hiyo swala kama umeingia, kwa sababu unaweza ukaswali swala hiyo, kumbe hiyo swala unaoswali wakati bado au wakati ushatoka. Sharti la tano, wastikbalu alqiblati, na kuelekea kibla ni sharti katika swala. Ili swala yako iswihi, wakati wa kuswali uelekee wapi? Uelekee kibla. Lakini wewe umekuja tu hapa unaswali umeelekea kule, swala yako haiswihi. Hata kama umeswali sawa sawa, udhu umechukua, umevaa nguo safi na wakati umeingia, lakini wewe wakati wa kuswali umekipa mgongo kibla, swala yako haiwezi kuswihi. Au kibla umekipa ubavu, swala yako haiwezi kuswihi. Ili swala yako iswihi, lazima uelekee upande wa kibla. Sasa sisi ambao tuko mbali, kuelekea upande wa kibla ni kuelekea upande tu, sio lazima tukilenge kibla, tunaelekea upande wa kibla tu. Lakini yule ambaye yuko kwenye Alkaaba, yeye lazima ifesi moja kwa moja kibla, sawa? Wala isitokee sehemu ya mwili iko kibla na sehemu nyingine iko nje ya kibla, huyu swala yake itakuwa iswi. Yaani mwili wako wote unatakiwa uelekee, kifua chako chote kinatakiwa kielekee kibla, sawa? Na ndio maana utaona watu wakiwa pale kwenye sahani la Alkaaba pale, swafu zinapangwa kwa mduara, kwa sababu kila mmoja pale anatakiwa aelekee, kila mmoja anatakiwa aelekee kibla pale. Hatufange swafu za hivi kama huku, pale mnazunguka, mnaizunguka ile Alkaaba, watu wote wanatakiwa waelekee. Kwa hiyo safu mtapanga kwa mduara, hamzipange safu kwa kunyoka kama hivi, kwa sababu pale lazima uelekee, lazima. Lakini sisi ambao tuko nje, sio lazima. Sisi tunaelekea upande kilipo kibla tu basi, ndio sharti. Wa ainama kuntum fawalu wujuhakum shatra, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu kibla, sawa. Na kuelekea ni kuelekea kwa kifua. Uso unaweza ukageuka hivi, ni karaha kwenye swala kugeuka na kugeuka hivi, lakini kikigeuka kifua hivi ukaacha upande wa kibla, swala yako imebatilika.
Swala yako imebatilika. Shingo unaweza kugeuka, lakini sio kifua. Kifua chako kikiondoka kibla tu na wewe wakati huo umo ndani ya swala, ujue swala yako imefanya nini? Imebatilika, kwa sababu ni sharti ya kuswihi swala kuelekea kibla, isipokuwa katika hali mbili mtu anaweza kuacha kuelekea kibla: wakati wa hofu au sunna ya safari, na hiyo tutakuja kueleza wakati wake. Tuseme wakati wa hofu, wakati wa hofu ya vita, sawa, utaacha kuelekea kibla. Yaani time ya swala imefika, vita imepamba moto, watu ndio mnapigana. Zamani ile ni mipanga, mishale, mikuki, sawa. Wewe utaswali hapa lakini huelekei, huna lazima ya kuelekea kibla. Sasa unaelekea kibla, si unataka waje wakukate shingo eh? Wewe kuswali humo unaashiria tu, sisi tumeelewa? Au hofu, wakati wa swala umefika, lakini njia unayopita unaambiwa bana, hapa unapopita simba anayekula watu anatokeaga pale, basi unaambiwa uelekee kule kule aliko simba, ili akitokea hiyo simba uchukue nini? Uchukue tahadhari. Wakati mwingine unaswali huku unatembea kwa sababu ya hofu au kuogopa msafara uliokuwa nao usikuache. Unaswali unatembea, alhamdulillah, huku unaenda zako, bil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin. Ukifika sehemu ya kurukuu unasimama, unarukuu, unaitadili, unapiga mwendo kidogo, unadondoka chini, unasujudu, unasujudu tena, unanyanyuka huku unatembea, huku unafanya nini? Hii dini bwana, tahadhari zote imezichukua, usije ukapata na nini na madhara. Lakini hizo tutakuja kuziona kwenye almutawalati. Haya, shekhe anasema hapa, wayajuzu tarku istikbali alqibla, inaruhusiwa kuacha kuelekea kibla katika swala, fi halataini, katika hali mbili, fi shiddati alkhawf, wakati wa hofu kubwa sana uelekee kibla, sawa. Hata kama vita havijapamba moto, lakini mmeshafika kwenye uwanja wa mapambano, maadui wako mbele yenu, amuelekei kibla, unaelekea upande wa adui, unaelekea upande wa adui. Ndio pale imamu anapowapiga watu safu mbili tofauti, sawa. Mnaingia safu mbili, safu ya mnaingia wote na imamu kwenye takbira, huku mnamwelekea adui, imamu anapiga takbira, mnapiga wote. Raka ile ya kwanza ile wanamfuata wale wa safu ya kwanza, nyinyi wengine mmeshika silaha, mmetulia kwenye safu yenu, mmesimama ngangari, mnaangalia adui, sawa. Wanaswali raka ya kwanza wale pamoja na imamu, sawa. Rakaa moja wanamaliza wenyewe, imamu anakuwa katulia, wanatoa salamu, wanatoka, wanakuja kushika silaha. Imamu anakuja kusali rakaa ya pili, anaswali na hao ambao walikuwa wameshika silaha mwanzo, anaswali nao rakaa moja, alafu anawasubiri, wanaswali pamoja na wananyanyuka, wanaswali rakaa nyingine, alafu imamu yule anasubiri, wanatoa salamu kwa pamoja. Hii ni aina ya kuswali kwenye hofu. Ziko aina nyingi za kuswali kwenye hofu, lakini hii ni moja ya aina ya kuswali kwenye hofu. Sasa shekhe anasema shiddatul khawfi, Ukiwa na hofu kubwa sana unaswali uelekei kibla. Kama hofu yenyewe hiyo ndio iko huko huko upande wa nini? Wa kibla, uelekei, huwezi kuelekea kibla. Anasema wa fi nafilati fi safari ala rahila, na katika suna ya safari mtu anayeswali yuko juu ya mnyama. Sasa juu ya mnyama, kwenye gari, anasema hii unaruhusiwa kama unaswali sunna kutokuelekea wapi? Kutokuelekea kibla. Haya ameyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilikuwa mnyama wake Mtume akitaka kuswali sunna, ile wakati wa takbira anamuelekeza kibla. Akishapiga takbira tu akielekea kibla, baada ya kupiga takbira anamuelekeza mnyama anakotaka kwenda, huko anaendelea kuswali juu ya ule mnyama. Kama amepanda farasi, kama amepanda ngamia, kama amepanda punda. Kwa hiyo kule anakoelekea ndio Mtume anaenda anaswali hivyo hivyo, lakini ni sunna ya wakati wa nini? Wa safari. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hizo ni sharti tano ambazo mtu anatakiwa azichunge ili swala yake iswihi. Tutazirudia ala ujala, haraka haraka. Anasema sharti ya kwanza, taharatul a'dha'i min alhadathi wan najis, mwili mzima uwe umetoharika kutokana na hadathi ndogo na kubwa, na vile vile mwili usiwe na najisi. Na najisi tulizungumza, kuna najisi ambazo zimesamehewa. Kwa mfano, ikiwa damu imekutoka we mwenyewe, damu imekutoka we mwenyewe ndogo ambayo haichiriziki, najisi ile ni maafua. Sawa. Usaha kidogo umekutoka ambao hauchiriziki, ule ni maafua. Sisi tumeelewa? Kwa hiyo mwili uwe safi kutokana na hadathi ndogo na kubwa na najisi. Pili ni kustiri utupu. Kabla ya kuswali hakikisha kwamba umevaa nguo zako, umejistiri. Nguo zenyewe ziwe tahir, ziwe nguo safi, maanake hazina najisi. Tatu, sehemu unayosimama iwe twahara. Sehemu ile ambayo unasimama kuswali iwe twahara. Sawa? Na tukisema sehemu ambayo unasimama kuswali, zile sehemu utakazogusa ndio ziwe twahara. Lakini sehemu ambayo huigusi, hata kama ina najisi, wewe hiyo najisi haikuhusu. Sawa? Unaswali pahala lakini pembeni pana mkojo, lakini wewe hata ukienda kusujudu wewe hugusi ule mkojo. Au unaswalia mswala, mswala huo pembeni huku kakojolea mtoto, lakini wewe uliposimama mpaka unamaliza kuswali mswala ni huo huo. Sawa? Lakini wewe pale uliposimama pale pembeni unaposwalia hapakuguswa na mkojo, wewe umesimama pahala safi. Sisi tumeelewa? Tofauti na nguo. Nguo huwezi kusema hii imeingia mkojo kipande hiki huku, sasa najifunga huku tu, huku kubaki kuna ning'inia. Kwenye nguo haiwezekani. Kwenye nguo haiwezekani. Kwa hiyo waukufu ala makani twahir, usimame sehemu yenye twahara. Sawa. Wal ilmu bidukhuli alwaqt, na kujua muda wa swala kama umeingia ni sharti ujue muda wa swala. Tano, wastikbalu alqibla, na kuelekea kibla wakati unaswali Lazima uelekee kibla, kwa sababu kibla ni sharti la kuswihi swala. Lakini shekhe akasema wayajuzu tarku istiqbali alqibla fi halatayn, inaruhusiwa kuacha kuelekea kibla katika hali mbili tu. Fi shiddati alkhawf, ukiwa na hofu, una hofu kubwa sana, yani huna amani. Wa fi nafilati fi safari ala rahila, na suna ya safari lakini ukiwa juu ya kipando. Rahila maana yake ni mnyama, lakini hapa maana yake ni kipando. Kwa hiyo hizi sharti hizi zikitimia, swala yako wewe tunasema imeswihi. Umevaa nguo safi, wewe mwenyewe ni msafi, umejistiri utupu, sisi tumeelewana, umeelekea kibla, hauna najisi kwenye nguo, kwenye mwili, sehemu unayoswalia. Hivi vitu vyote ukishavipata, unasema wewe swala yako imefanya nini? Imeswihi. Ukiswali katika hali hii, swala imeswihi. Narudia kusema tena, sio kuswihi swala ndio kukubaliwa swala. Kuswihi ni kitu kingine na kukubaliwa swala ni kitu kingine. Kukubaliwa swala kunataka khushui na namna ulivyokuwa unahudhuri kwenye ile swala, namna ambavyo akili yako na mawazo yako vilivyokuwa vimehudhurishwa katika ile swala. Huko ndio kuna kufanya swala yako ikubaliwe. Lakini tukisema swala imeswihi, ni kwamba hii swala huna deni nalo. Sasa wewe una swali ili ulipwe. Sasa kama huna khushui, malipo yanakuwa kidogo, au saa nyingine usilipwe kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu atakuuliza hii swala uliswali? Anasema niliswali. Kwa hiyo huna deni kwenye ile swala, isipokuwa utakachokikosa wewe ni malipo ya ile swala. Ni tofauti na mtu ambaye hajaswali au ameswali bila kutimiza hivi vigezo, huyu hahesabiki kama ameswali kwa sababu swala yake haijaswali. Ukikosa vigezo, basi swala yako haifai, na kama haifai, sheria inakuhesabu hujaswali, na kama hujaswali, Mwenyezi Mungu atakuuliza swala fulani ya siku fulani, we bwana ukuswali? Ah, mimi niliswali. Ah, uliswali lakini ulikuwa una udhu. Uliswali lakini ulivaa nguo zenye najisi. Uliswali lakini ulikuwa uchi. Uliswali lakini ukuelekea kibla. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakufanya kwamba swala yako isiswihi, na kama kuswihi wewe huna swala. Unaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hizo ni sharti tano za kuswihi swala. Haya mambo yote ni mambo tunayajua vizuri sana, lakini wengine tunayajua kwa kuangalia tu na kuona watu, lakini ukiyajua kwa kusoma kama hivi, ndio unapata ithbati kwamba ile ninalolifanya nalifanya nikiwa na elimu nalo, sio kufanya kwa sababu unaona watu wanafanya. Kama vile hata kwenye swala kuna watu wakirukuu na yeye ndo anarukuu, wakiitidali na yeye ndo anaitidali, wakisujudu na yeye ndo anasujudu. Lakini ukimwambia bana, umo kwenye vitendo vyote hivyo, unasema nini? Hajui. Mimi nafanya kama wanavyofanya watu. Sasa haiwezekani kwenye masuala ya ibada iwe hivi. Kila unachokifanya lazima uwe na elimu nacho. Basi. Kwa hiyo unajua mimi ninafanya hapa hiki kitu ninachofanya hapa ni pahala pake. Hapa ni pahala pake. Na unafanya ukiwa mutmainul qalb, mutmainul bal. Unafanya ukiwa umetulizana, yani huna wasiwasi kwa sababu ni jambo ambalo umelisoma. Ni jambo ambalo umelisoma. Ndugu zangu, hizi sharti tano haziwezi kufanya kazi kama zile sharti tatu za mwanzo hazipo. Yaani hizi tano zinategemea zile tatu za mwanzo. Sawa?
Kwa hiyo mtu kama sio Muislamu, kama sio baligh, kama hana akili, akiyafanya haya matano yote ni bure. Yaani mtu sio Muislamu lakini akavaa nguo twahi, akavaa nguo safi, sawa, akajistiri utupu, sawa, akasimama sehemu safi, akaelekea kibla, sawa, akaswali, swala yake iswihi? Swala yake haiwezi kuswihi. Mtu hana akili, akavishwa nguo safi, akasimama pahala safi, akaelekea kibla, akaswali, swala yake haikubaliki, hana swala. Si tumeelewana? Kwa hiyo sharti hizi tano zinategemea sharti zile tatu. Kwanza zitangulie zile, alafu ndio zifuate hizi. Hizi zikianza na kule zimepungua, huku zinakuwa hazina nini? Hazina kazi. Si tumeelewana? Kwa hiyo ili hizi tano zifanye kazi, huyo mtu lazima kwanza awe Muislamu, awe bale, awe na akili. Akishakuwa na hizo tatu sasa zimetimia, sasa anakuja kwenye hizi tano, avae nguo safi, sawa, yeye mwenyewe awe na udhu, ajistiri utupu, asimame pahala safi, aelekee kibla. Zile tatu zikikosekana, hizi ndio kabisa, kwa sababu zile ndio kubwa kuliko hizi. Zile kubwa kwa sababu ndio zinakulazimisha. Hizi unakuja kwenye utekelezaji. Kwa hiyo ili mtu swala yake iswihi, lazima awe Muislamu. Swala isihi kwa mtu ambaye si Muislamu. Na ili swala iwe wajibu, lazima mtu awe na baligh. Chini ya baligh kwake swala sio lazima. Na ili swala iswihi, lazima mtu awe na akili. Usipokuwa na akili kwako swala sio lazima. Sawa? Mwenda wazimu hata kama ana swali, anaingia huko msikitini ana swali, aandikiwi thawabu kwa sababu hana swala. Hana swala. Kwa hiyo haandikiwi thawabu. Kwa hiyo hizi tano zinategemea zile tatu za mwanzo. Kwa hiyo hizi zikienda zote kwa pamoja zinakuwa nane. Hizi zote hizi ndio zinafanya sasa swala yako ifanye nini? Ikamilike. Ukiritadi tu ushatoka kwenye Uislamu. Hata ukija na kanzu na kilemba kikubwa huko msikitini useme mimi nilikuwa na swali zamani bwana, Allahu akbar, umesharitadi. Umesharitadi, hamna kitu, huna swala. Ukasema mimi nachukua zile zile kanzu zangu wakati wa Uislamu na vilemba na tasbihi na nini, ukaja mpaka unaudi umeweka unanukia, lakini mazali umeritadi, hamna kitu. Hakuna kabisa, upati kitu. Sababu sharti ushalikosa, sharti la Uislamu halipo kwako. Sawa? Au tunaona kabisa wenda wazimu wanakuja msikitini. Mtu anakuja na remba na tasbihi ndefu kuliko hata yeye mwenyewe. Pake kimiwa hapa na yeye anasimama, tunaenda naye, tunanyanyuka naye, tunaenda naye, tunarudi naye, lakini yule hana swala.